Impoverished farmers.
Viongozi wa kibiashara wameonya kuhusu ongezeko la changamoto za afya ya akili miongoni mwa wakurugenzi na wajasiriamali, hali inayochangiwa pia na shinikizo la kudumu la kuendelea kuendesha biashara, kulipa kodi na pia kulinda ajira. Katika mkutano wa wakurugenzi uliofanyika hapa Nairobi, washiriki walikiri kwamba nyuma wa mafanikio ya bodi kuna uchovu mkubwa wa kihisia. Wameitaka pia jamii kufanya biashara kujumuisha pia uhamasishaji wa afya ya akili na mfumo wa usaidizi wa wenzao katika mafunzo ya kampuni, wakisema utamaduni wa kufanya kazi humu nchini bado unahimiza kuchoka kupita kiasi badala ya kuweka uwiano na kimaisha. Viongozi hao walikubaliana kwamba kuipa kipaumbele afya ya akili ni muhimu kwa uendelevu na ufanisi wa kibiashara.
Every week I get to go into a forum where I'm trained on one aspect of business, be it from a technical perspective, how to run your finances, how to run your team, how to develop a product, how to package, how to market, to areas on mental health, on how I should take care of myself as a founder, how I should take care of myself as a leader. You realize entrepreneurship is a very lonely journey. When you get into it, the people who you're managing, they get to create community with themselves.
The good thing is that, like now, I'm here in the morning. I really don't have to think about my business because, one, I might get business here. So I really don't need to think about where I'm marketing. Two, I'm meeting my peers. So I'm relaxed. I am able to talk and I don't have the pressure of who is seeing me, what am I supposed to be doing at this point. So it also gives me a moment to relax and to be able to talk to other directors without pressure.
Wafugaji na wakulima wameonyesha